Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headlines, lakini this time tupo kwenye kukujuza kuhusiana na ngoma mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa siku ya tarehe 28 mwezi huu mwaka 2022. Ebana, ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la SioKwaUbaya. Ni ngoma ya mbunge wa jimbo la Muheza, hapa namzungumzia MwanaFA akiwa amemshirikisha Harmonize Konde Boy Jeshi. Ebana, siku kadhaa zilizopita tulikuwa tumeona video ya pamoja. Kuna video clip ambayo ilikuwa imetrend sana katika mtandao wa Instagram ikimuonesha Harmonize yuko na mbunge wa jimbo la Muheza, namzungumzia Mwana Falsafa ama unaweza kumuita MwanaFA. Na watu wengi walikuwa wanatarajia kuna ngoma mpya yawezekana itakuja kudropishwa, lakini of course pia wameweza kudropisha official cover ya wimbo wao mpya wa SioKwaUbaya, na utafahamu kila kitu siku ya tarehe 28 mwaka huu 2022. Ebana, baada ya kudropishwa ngoma ya SioKwaUbaya ya mtu mzima Mwana Falsafa pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi, itakuwa pia ni moja kati ya ngoma ya kufunga mwaka. Of course ukipanga top 5 za ngoma ambazo zitakuwa kali zilizodropishwa mwezi Novemba, hautoweza kosa kuiacha ngoma ya SioKwaUbaya ya mtu mzima Mwana Falsafa pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi. Ebana, moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti kupitia comment nyingi za mashabiki, walikuwa wanasubiri kwa hamu kabisa ngoma mpya ya SioKwaUbaya ya mtu mzima MwanaFA pamoja na msanii Harmonize, kwani comment zimekuwa nyingi kuwa ebana, mlikuwa mmetusubirisha sana kuona mnadropisha ngoma. All in all, watu wengi walikuwa wanasubiri chemistry ya Mwana Falsafa pamoja na mtu mzima Harmonize, na ndio maana wakaamua kuingia studio kuachia bonge moja la dude. Of course utaenjoy na utafurahi pia sana kuona MwanaFA pamoja na Harmonize wako kwenye track moja. Shout out sana kwa mbunge wa jimbo la Muheza, hapa namzungumzia Mwana Falsafa pamoja na CEO wa record label ya Konde Gang, hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi. Ebana, nisikuchoshe nikujuze vitu muhimu kwenye wimbo mpya wa MwanaFA pamoja na Harmonize ambao unatarajiwa kuachia siku ya tarehe 28 mwezi huu Novemba 2022. Ebana, ngoma imefanywa na maproducer wawili, of course Gachi B ameweza kuproduce, lakini mastering imefanywa na producer P-Funk Majani. Of course ni moja kati ya maproducer wakali. Ukizungumzia Gachi B basi unazungumzia producer mkali, lakini kwenye kipengele cha mastering ukimzungumzia P-Funk Majani, of course anaua kinoma noma. So tutarajie bonge moja la ngoma, tutarajie pia bonge moja la mdundo, tutarajie bonge moja la mastering. Of course ni moja kati ya mastering killer, basi P-Funk Majani pia akiwemo. Shout out sana kwa Gachi B, lakini pia shout out kwa P-Funk Majani kwa kuweza kusimamia ngoma mpya ya mtu mzima MwanaFA akiwa amemshirikisha Harmonize. Kama una chochote ambacho ungependa kushauri kuhusiana na ngoma mpya ya SioKwaUbaya ya msanii MwanaFA pamoja na Harmonize, tuandikie maoni yako kupitia comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Till next time, so bye bye.